Okay. Na mara ya kwanza kabisa kuona umeposti mama kumweza kumtakia kila laheri mwanao Zuchu katika hicho kipengele anachoenda na nini na nini, mambo mengi umeweza kuzungumza.
Eh, eh, eh.
Hebu tuambie ile ulikuwa ukimaanisha nini hiki tunachokisikia eh?
Mtaona hiyo tarehe 14, mtaliona goma hiyo tarehe 14.
Tutaliona Goma tarehe 14.
Mnataka nikumalizieni yote, mtakuja. Njooni mkione kitu pale.
Mm.
Mahaba ndindindi.
Mambo yanavyojipa.
Mm.
Bana, siku hiyo bwana, tuwakumbushe tu wa Tanzania, siku
Mm.
Waje tarehe 14 waone mambo.
nzito, siku kubwa, tarehe 14 ni usiku wa pekee wa mahaba ndindindi.
Mm.
Njoo na umpendaye
Hapo ukaone pale
Simalizie mambo.
Ukaone
ukaone na kuwaje.
kuna kitu gani kitatokea,
kitatokea.
Mashallah.
mama mkwe itakuwaje
Mama mkwe, juzi tumeona wewe ndio ulikuwa wa kwanza kumtakia heri mtoto wako Zuchu kwamba huko unapoenda kila la heri, nimekukuza katika maadili, wasikilize sijui wazee wa upande mwingine na vitu kama hivyo hapo. Hii kwako, mahusiano ya Diamond na Zuchu kama mzazi umeyapokeaje?
Kwani Diamond na Zuchu wana mahusiano?
Anatuliza sie tena
Na nakuulizeni nyie, si ndio mloniambia?
Mama.
sasa, si mama mkwe eh.
Ajaja kwangu mmekutoa mahari, lakini mtio tarehe 14 mtajua kitu gani kitatokezea, mtajua wenyewe.
Lakini ikitokea mpaka itwa mkwe uko nje
mpaka unaitwa mkwe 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 kwa nini eh?
Na mama
Okay. Mkwe naitwa kwa sababu ya mwanangu mtoto wa kike.
na Zuhura alituthibitishia hapa.
eh.
Zuhura alisemaje?
Mm.
Anko Shamte alikuja Zanzibar pamoja na Likadomomo
Eh.
Sasa kwani Anko Shamte akija kwangu mia, kama akija Zanzibar, kwani lazima anakuja kuposa tu?
alithibitisha.
Kwani Anko Shamte si binadamu na mimi si binadamu? Na sote tunajuana. Pengine kuna mambo mengine je, mtayajua siku hiyo tarehe 14.
Eh. Eh.
Tarehe 14 imebaki kuwa siri.
Sasa mama, hebu tuweke wazi. Diamond na Zuchu kweli wana mahusiano na walishafika kwa kujitambulisha?
Mimi sijui hawajaja kujitambulisha kwa mtu kwa sisi tu wazee tuliolelewa kwenye mila zetu za Kizanzibari ni kuja kutoa mahari akaoa ndo.
Mm. Ndio. Mhm.
Lakini wewe tetesi umezisikia na labda ushaenda kwa Zuchu
Unazisikia.
Mm.
ukaona mkoko pale bwana Tai
Mimi siendi kwa Zuchu kila wakati, mimi nakuwa iko nyumbani kwangu sana.
Lakini unamuona akiongea na simu, maki muda wote simu busy. Diamond anapiga simu.
Sasa wewe kamshughulikia mwanangu anapoongea na simu ya nini?
Eh?
Hainihusu.
eh?
Mimi sishughuliki na simu za mwanangu wala nini.
Utaki kumfuatilia mwanao
Mwanangu kishakuwa mtu mzima, ana akili yake, anajua. Mpaka kafika kusoma India nikamwachia, najua huyu mtoto akili yake ikoje, na najua msimamo wake ukoje, na najua jinsi alivyo mwenyewe.
Eh. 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 Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye yule ni mtu mzima, maamuzi yake.
Mm.
Sasa kama mambo mengine anajua yeye.
Mm. Lakini
Mimi ananijua kama mama yangu, mimi anamjua mamake yuko mtu wa aina gani, jinsi nilivyoishi nao na nilivyowalea.
ehe. Eh.
Kwa hiyo na hakika kama huyo Diamond si nani, kama yupo atapokuja kuletea mahari, mimi ndo nitatoa sahihi kama fulani.
Mm. Mm.
Lakini hii bwaga nchakase yeye tu ya kukutana kutana kutana, mimi sitilii nani nguvu, kwa sababu mimi ni Muislamu.
Em.
Mm.
Zinaa haipigwi upatu, my dear.
Mm.
Kwa hiyo kama ipo kama haipo mimi sijui, lakini hiyo
Eh.
Lakini kwa mfano
tarehe 14
Eh.
ndio tutajua kitakachokuwepo.
Lakini kama imetokea hivyo,
wenyewe
Ikitokea nini?
wenyewe wana mahaba ndindindi yamejaa.
wana mahaba ndindindi,
Kwani hata wewe Juma kutaka kumua Zura hivi mzee mwanamume mwanamke wewe mgonjwa ni jambo ni sasa wewe Juma ukija kumposa kama
Kwa hiyo utakubali.
tutajuta leo.
mnapendana sikuozeshe na wewe mwanamume yule mwanamke akijadili mwanamke mwenzie haiwezekani.
Eh. Eh. Sawa. Eh.
Wewe Juma mwanamume au haya Idrisa akitaka akija kimoa nisimwozeshe au mwanangu pale akasema nakuja muoa Zuhura nisimwozeshe.
Eh. Eh.
Mm.
Wewe ujambo kweli.
Leo amenishika leo.
Hatari leo itakukuta kitu juu.
Amenishika.
Leo kwa moto.
Kwa hiyo hata mama ukiona kwamba ni kweli amekuja Mondi sasa anataka kuoa, kwa hiyo bie tu
Simondi tu yoyote, hata msukuma rikwama, manake mtu tu mwanamume ambaye wamependana, yoyote watopendana.
Mm.
Mimi niko na furaha ya mwanangu,
Mm.
Mm.
nataka mwanangu awe na furaha. Sisi tunajali furaha ya mtoto wangu,
Mm.
Mm.
Eh.
najali furaha ya mwanangu, najali awe nacho asiwe nacho,
Mwanaume awe nacho asiwe nacho,
Mm.
najali mapenzi ya mwanangu. Sisi kwetu maskini, lakini roho zetu tajiri,
ndio
Eh.
Mm.
wala hatuna shida.
ndio
Eh.
Tunakula, tunashiba, tunavaa tunachokitaka.
Mm.
Hatuna uwezo wa mahela, lakini roho zetu tajiri. Mwenyezi Mungu anakunyoshea vitu hivi,
Mm.
ndio
Eh.
roho yako ikiwa tajiri.
Mm.
Hawajakaa na njaa wale, Mimi sina uwezo, lakini mwanangu amesoma mpaka India na watoto wangu mpaka leo, mpaka wajukuu wanasoma private school.
Mm.
Mm.
Mwanangu mjukuu wangu mwingine anamaliza diploma kesho kutwa, kwa mtoto wa marehemu Omari, na wajukuu wengine wako private school, na nataka niwahamishe niwapeleke international school.
Mm.
Dadeki.
Upo
Ndio. Tupo, tupo, tupe mama.
Eh.
nawapiga msasa.
Tutafanyaje na sisi tunajitia wambea?
Nataka watoto wapate urithi wa dunia,
Mm.
Mm.
urithi wa mali na urithi mwingine Mwenyezi Mungu mpaka kujalie.
Mm.
Kwa hiyo mwanangu yeyote ambaye atatokea ataimpenda,
Eh.
Wakiridhiana wenyewe.
Wakiridhiana.
wakiridhiana, awe mpishi awe nani awe nani, sina habari mimi, najua mapenzi na furaha ya mwanangu basi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yoyote atakayekuja,
Hebu tumpigie makofi bwana.
Juma Lokole, Tisa, sijui
Eh.
Yote.
Diamond, sijui nani, sijui
Mm.
Eh.
Ommy Dimpoz, sijui nani, yoyote anayekuja
Anayekuja.
Ya, kwa sababu
Mm.
atakayempenda mwenyewe.
ni mzazi ambaye hachagui kwamba mtoto wako aolewe na nani.
Mm. Na nani?
Unachotaka ni mwanao anapata furaha apate.
Sichagui, sibagui, atakayeridhika sijui.
Furaha Manake mzazi
Sawa.
Sasa kuna baadhi ya wazazi wanachagua, wanataka watoto wao waolewe na huyu, aolewe na huyu, aolewe na huyu.
Eh. Huyu awe na huyu, huyu awe na huyu. Eh.
Yeye kaja kufanya biashara. Mimi sikupewa mtoto kwa kuja kufanya biashara. Nimepewa mtoto kuja duniani na yeye asherekee dunia, ajaze dunia. Sikupewa mtoto nifanye biashara.
Ndio.
Mimi biashara kama nguvu za kufanya kazi nafanya mwenyewe. Mimi nafanya kazi mwenyewe.
Ndio.
Hela yangu natumia mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo nimepewa nguvu nifanye biashara. Sikujapewa watoto nije niwafanyie biashara. Maana kuna watoto wengine pia anakuambia, biashara uko Dar es Salaam, hebu mwanangu umemwona wewe mzuri, hebu nitafutie shangingi mmoja amlee.
Eh. Mm. Eh.
Wewe una wazimu ni? Sikuletewa mtoto kufanya biashara.
Mm.
Mwanangu amekuja kama nilivyolelewa mimi,
Atafutie shangingi amlee.
Eh.
niishi kwa furaha amani, na yeye nataka aishi kwa
Kwa furaha, watu wanataka furaha bwana.
Mm.
furaha na amani na heshima yake. Alinde heshima yake ili apate kunilindia na mimi heshima yangu.
Mm.
Hicho ni muhimu.
Lakini Bi Khadija, mama mkwe kumlazi kukuta Bi Khadija.
Utajijua mwenyewe.
Lakini mama mkwe, wewe huoni nguvu ama power ya Zuchu kutoka kuwa na mahusiano na bosi wake Diamond? Na Diamond tunajua kabisa alikuwa na vigogo vigogo kabisa wazito wa dada wa mjini ambao wameshiba wameshibika, kina Zari, kina Tanasha, kuna nani mwingine, Wema Sepetu. Zuchu wa juzi ameweza vipi ku maintain kuwa na Diamond?
Sasa ungemuuliza mwenyewe, mimi sijui kama Zuchu yuko na Diamond, lakini ngoja nikwambie kwanza, ngoja
Ah, wewe ni sasa si mtoto wako wa pekee mama.
Kwanza mjibie kwanza kwamba kuwa na
nikujibu juu. Ngoja nikujibu. Kwanza wacha nikujibu kwa ufasaha.
Juma, amka. Amka, ngoja mama, kama hujamjibu kalia kiti Juma, mama akupe mambo. Wewe si umeuliza maswali unataka kujibiwa.
Mimi sijui kama Zuhura yuko na Diamond. Kwanza nakwapa hiyo rasmi.
Ehe. Hebu nyanyuka Juma, kaa.
Lakini mwanamke ni mwanamke.
Eh.
Mwanamke aliyefundishika na mwanamme mwenye kutaka mke hutafuta mwanamke wanaolingana tabia.
Mm.
Ndio.
Mimi sikujua kama huyu na huyu na huyu tabia zake.
Eh.
Siri ya mtungi anajua kata babangu.
Leo Juma utapewa mpaka ujute.
Au wewe hujui? Au ukamwona huyo Zuhura ukamwona mdogo, ukamwona mdogo wa mwili, pengine mkubwa wa mambo.
Eh.
Juma, rudi, rudi, rudi Juma, Juma rudi. Ndio maana unaamua usimfananishe Zuhura na kitu chochote, rudi hapo wewe. Bi Khadija mpe, pachike.
Mama ya.
Mdogo wa mwili pengine mkubwa wa mambo.
Eh.
Yes, of course, no doubt.
Pengine nyama ya ulimi yake nzuri, anazungumza vizuri.
Eh.
Ndio.
Pengine anaishi na mtu kwa ihsani,
Mhm.
Ndio.
anaishi na mtu kwa wema, anajua mahaba, anajua mama, na ndo wanaume wanayotaka hayo,
Ehe.
Ndio, ndio.
au sio?
Mhm.
Na hao waona wema kurumbebe na manini na manini, ni kila mtu na jinsi alivyo, na pengine na hao wanayo, lakini na pengine nani riski haipo.
Eh. Mm.
Lakini sio kwamba nakwambia kama Zuhura bwanake Diamond, mimi sijui, ila nakwambia
Ah, mama sasa watu wazima. Tuendelee.
Hivyo hivyo
hivyo,
Hivyo hivyo.
tuendelee umo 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 umo.
usimdharau mwanangu kamwona mdogo mdogo.
Eh.
Yule mtoto wa Kizanzibari kalelewa kwenye maadili ya mahaba na mapenzi na huba, na mamake kwa akimuona jinsi anavyoishi na waume zake.
Eh.
Usinione hivi nikaachwa talaka 4. Sikuachwa, nimeacha mimi. Niwaambia mwanamume ni wewe mwanamume husharifiki kaa ngozi ya uso. Hebu
Ngozi
sio ngozi ya uso, ngozi ya futi. Maana ngozi ya futi hata utie cream vipi lakini itakuja nyeusi. Hebu nenda.
Mhm.
Lakini sio kama sikuishi nao kwa vizuri, nimeishi na waume zangu kwa vizuri.
Mhm.
Na bahati mbaya wameondoka wao, wanajijutia, wanataka kurudi.
Mm. Mm.
Mimi sina muda tena.
Mama, ngoja hapo hapo tumegusa patamu.
Kwa sababu ya jinsi unavyoishi nao kwa mapenzi, unaishi nayo kwa raha, unaishi na mwenzio kwa ihsani, unaishi na mwenzio shida yake, raha yake, raha yake, raha yako, shida yake, shida yako.
Ndio. Shida yako.
Kuwa na mapenzi sio kujiproud kwenye mainsta na kujipiga mapicha na nini, sio mapenzi. Mapenzi anayajua, siri ya mapenzi anayajua mwenye
Ujionyesha mkoa wawili together.
Diamond na Zuchu.
kufanywa mapenzi na mwenye kufanya mapenzi. Siri ya mtungi aijuayo kata.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo Zuchu vizuri.
Sasa mama, ngoja nikwambie, pamoja na yote Zuchu umemlea, lakini Zuchu anatambua kwamba mama yake ushaikuwa.